Kuna kitu kinaitwa akiba. Ukiweka akiba yako kidogo kidogo, utajikuta unajenga nyumba. Ukaongezea kidogo kidogo, utajikuta unanunua eneo la kufugia. Pale pale unakoishi utasogeza, utapata eneo la kufuga ng'ombe, utafuga kuku, utafuga bata mzinga, bata bukini. Hivyo vitu Zanzibar, bata bukini na bata mzinga wanapendwa, hizo ni biashara. Ukiweka akiba yako pia unaweza kuja kununua nyumba za NSSF, PSSF, wana mifuko ambao wameweza kupunguza na wao wameweka akiba kama vile ambavyo ungeweka akiba wewe, wamejenga nyumba zinasaidia, zile nyumba zinatusaidia tena sisi wenyewe. Lakini ushauri wangu mkubwa ni kwamba hela ya kustaafu, mafao ya mara moja, sio ya kuanzia kujengea nyumba, bali ni mafao ya kujiendeleza ili wewe ujihisi kwamba bado uko kazini, kwa sababu kila mwisho wa mwezi ukipata yale mafao na wakati huo ulikuwa unaweka akiba, umefanya vitu vya ziada, na hakika mwisho wa mwezi wewe unapofika unaenda benki kuchukua mafao pamoja na zile nyongeza ambazo ulipokuwa kazini uliwekeza. Inakusaidia maisha yako, na kama umebakiza mtoto anasoma chuo kikuu au anaenda yuko wapi, bado unaweza kumsaidia. Nina hakika vijana hamfanyi paswavyo, ndio maana mnyie mkistaafu au yoyote akipunguzwa kazi kwa bahati mbaya anajisikitika, lakini maisha ya kustaafu ni mazuri na sio kifo, ila tunawaza vibaya. Ni mazuri. Kwanza ukiondoka kazini ukiwa na miaka 55 na kuendelea unaishi vizuri.